Pride.
Kitengo cha Wahandisi Wanawake kimekuwa kikiandaa na kuadhimisha mkutano mkuu wa mwaka ambao unaambatana na maonyesho ya kazi za kibunifu kutoka kwa wahandisi wanawake, lakini pia kutoka kwa wanafunzi wa vyuo pia na kutoka kwa wanafunzi wa sekondari. Mkutano huu unajulikana au ni maarufu kwa jina la TAWESE, yani Tanzania Women Engineers Convention and Exhibition. Kongamano hili lina faida nyingi za kuwafanya wahandisi waweze kuhudhuria, lakini ni pamoja na kuwajengea uwezo wahandisi wanawake kutoka kwenye mada mahiri ambazo zimeandaliwa na pia ambazo huwasilishwa kutoka kwa wabobezi wetu. Lakini pia inawapa wasaha wahandisi kupata mawazo ya kibiashara kutokana na kuboresha zile kazi za kiubunifu zilizokuja kwa ajili ya maonyesho, lakini pia kutambua suluhu mpya kutokana na zile kazi za kihandisi zinazofanyika kwenye yale maonyesho. Lakini pia huwapa wasaha wahandisi kufanya networking au kujuana, kitu ambacho kinawasaidia kwenye suluhu za kazi zao ambazo wanazifanya kila mara kwenye jamii. Na mbali na hilo, ili kongamano huwa tunapata wasaa wa kutambua na kupongezana kwa kazi kubwa ambazo wahandisi wanawake wamekuwa wakichangia katika jamii. Ndugu waandishi wa habari, kongamano la wahandisi wanawake mwaka huu litafanyika kwa siku mbili, tofauti na awali ambapo tulikuwa tunafanya kwa siku moja. Kongamano litafanyika kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 4 katika ukumbi wa Golden Tulip Airport Zanzibar. Na baada ya mkutano huo, wahandisi au wahudhuriaji watapata wasaha wa kutembelea maeneo ya utalii huko Zanzibar. Na dhima yetu ya mwaka huu ni nguvu ya ushirikishwaji na uhusishwaji wa mwanamke katika fani za kihandisi, ama the power of diversity and inclusion in engineering workforce but in women perspective. Kikubwa zaidi, ndugu waandishi wa habari, mgeni rasmi katika mkutano huu atakuwa Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi ambaye ni Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kongamano hili la wahandisi wanawake litaambatana na tuzo za wahandisi wanawake zijulikanazo kama Mama Mhandisi Awards, ambayo ni tuzo ya pili toka imeanzishwa, toka imezinduliwa hii tuzo toka mwaka jana. Na mwaka huu tutatambua mchango wa wanawake kutoka katika tuzo mbalimbali, lakini pia zikiwemo mhandisi mwanamke kiongozi wa mwaka. Pia tutatambua mhandisi mwanamke mtafiti au mbunifu wa mwaka, lakini pia tutatambua mhandisi mwanamke mjasiriamali wa mwaka, na vile vile mwaka huu tutatambua mradi bora wa mwaka kutoka kwa mhandisi muhitimu wa kike. Ndugu waandishi wa habari, kupitia kipindi hiki au kupitia wasaa huu, tunaziomba taasisi zote zenye wahandisi wanawake na mafundi, yani technician, ziwaruhusu na kuweza kuwalipia waweze kuhudhuria kongamano hili, kwani ni muhimu sana kwao kulingana na umuhimu tulivyoueleza hapo juu. Lakini pia vile vile tunaomba wafadhili wajitokeze kuwalipia wanafunzi na pia wahandisi wahitimu ambao bado hawajaajiliwa ili waweze kuhudhuria kwenye kongamano hili. Pia tunaendelea kuhamasisha wahandisi wenzetu ambao bado hawajajiunga na taasisi hii waweze kujiunga, kwani ni taasisi pekee ambayo ina uwezo wa kumtetea mhandisi, na kama watahitaji kujiunga basi watapitia tovuti yetu ya www.ietwomenchapter.or.tz.
Taasisi ya Wahandisi wa Tanzania Kitengo cha Wanawake IET Women Chapter ni kitengo kilicho chini ya Taasisi ya Wahandisi Tanzania kilichoanzishwa kwa dhumuni kubwa la kutimiza malengo ya taasisi ikiwemo kukuza na kuendeleza fani ya uhandisi miongoni mwa wasichana na wanawake. Sambamba na hilo, kitengo hichi pamoja na mambo mengine kinahamasisha watoto wa kike kupenda na kujiunga na fani ya uhandisi na sayansi Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Dhumuni hili kutekelezwa na kufanya shughuli mbalimbali ikiwemo kutembelea shule za sekondari za wasichana na mchanganyiko na kuwapa mafunzo wanafunzi wa kike mwongozo juu ya masomo ya lazima ili kufikia uhandisi. Aidha, kitengo hichi pia kinahimiza na kuleta pamoja wahandisi wanawake Ili waweze kuwa sehemu ya suluhu ya changamoto za kihandisi nchini na kuwajengea uwezo kushiriki katika maendeleo ya nchi kwa ujumla. Kitengo cha wahandisi wanawake pia kinafanya warsha za wanafunzi wa kike wa kihandisi walio katika miaka ya mwisho ya masomo yao vyuoni, kuwajulisha fursa zilizopo katika soko la ajira za kihandisi. Hii hufanywa kwa kuorodhesha matatizo mbalimbali yaliyopo kwenye jamii hali na kuwapa na kutumia ubunifu wa kihandisi kuja na suluhu stahiki. Hii inawapa wasaa wa kufikiria na kutenda kama wahandisi, kuongeza uwezo wa kujieleza, ushawishi wa kutambua uwezo wao wa kiuongozi.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle, anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.